Jamani, heka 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 heka, changamoto jamani. Maka si nianze na kina baba, si nianze na kina mama, si nianze na kina dada, nashindwa kuwaelewa. Inakuwaje kwani? Eh? We bwana, inakuwaje? Eh? Kumtia aibu, unasema ngoja leo nitoke na mpenzi wangu tukatembee. Bwana ile nginja. Hatoki bila kuchukua namba ya shoga yangu. Utamaliza wanawake. Leo umefanya kwangu kwa Suzi Bale, kesho utakuja kuwa na Asha. Sasa inakuwaje? Nasema na wewe pia mwanadada. Mtoto wa mjini, mtoto wa mjini anatulia na bwanake huyu. Huyo ndo mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini hana heka heka, mara leo bwana huyu, kesho bwana huyu, kesho kutwa bwana huyu. Shida nini? Unayumba wapi mtoto wa mjini? Eh? Mtoto wa mjini bibi, umetolewa out tu na shoga yako. Shoga yangu twende pale tukaenjoy. Basi huwezi kuondoka mpaka uchukue namba ya shemeji yako. Una matatizo gani? Hao ndio riziki yako fupi. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo Suzi Bale, mtoto wa Kinondoni, moja mie, mbili mie, tatu mie, nne mie, tano mie. Ndio maana nyinyi maisha yenu yanakuwa yako chini sana. Maana bora hata mie nakula kwa wakati, ingawa chakula changu kidogo. Wala akinipigi chenga, wala siumbi yumbi, na wala sina homa za hapa na pale. Mtoto wa mjini anatulia na bwanake mmoja, na mtoto wa mjini ahangaiki kwa mabwana wa wenzake. Huyo sio mtoto wa mjini. Ukiona hivyo huyo ambuya mbwa, hana matatizo. Kwa nini atulii na bwanake? Hata bwana mwenzake anamuomba namba. Inahusu haihusu, sio shida zangu, itakuwa shida zake na atakuwa na matatizo, eh? Sio kweli. Wewe uogopi? Mimi mpaka sasa hivi naogopa. Yaani ninaogopa kutoka na bwanangu, ninaogopa, ninaogopa. Sitaki pwimpwi lo uachi. Sasa inapo umechukua shoga yangu na mimi yule bwana nilimwambia aibu yako aibu yangu, aibu yako wewe mwenyewe, kwa sababu yule bwana ananipenda hatari. Na tumepanga ule mchongo. Yule huyu tena sio kweli. Ulipo tupo. Wewe uogope, unalilia yako.